Yo, kwa mara nyingine karibu tena ndani ya Amoriti Media, people to the mass. Na hapa hivi bana, niko maeneo ya Mama Ngina na unavyoona bana, background iko sawa kabisa, mambo iko shwari kabisa. Unaangalia kule bana, kuna wanadada upande wa coast, na hapa hivi bana, kuna mwanadada huyu ni mrembo tena zaidi bana. Na kabla hatujaenda sana kupiga hii story na huyu mrembo, naomba kama ni mara yako ya kwanza uhakikishe kwamba una subscribe pale, una like, unaweka comment nzuri pale na pia una share. Dada, naomba ujitambulishe kidogo kwa hawa mafani wangu pale.
Naitwa Star Chiti,
Star Chiti bwana, unatoka maeneo gani?
Mombasa 001 Mombasa.
Mombasa ni kubwa, kwani waishi kila mahali ama kuna mahali specific?
Naishi Miritini, Miritini Estate.
Eh, Miritini Estate.
Eh,
Ni uchunge bana, unajua ukitaja mahali bana unafaa kuwa na security. Labda kama umefanya jambo baya unaweza ukatafutwa anytime.
Hapana, hapana.
Unajua ni ile kukutaarifu tu at least usije bana mambo akatokea ukasema "Eh, namna gani bana ni ile." Ehe. Sasa bana, wewe kazi yako ni gani? Naomba tu uniambie jina, wewe unafanya kazi gani?
Mi ni content creator.
Content creator una create nini in terms of content?
Content yangu
Njoo kwa kamera, oh, bwana wakimbia bana. Eh, huyu mwanadada mwanahabari huyu, mwanahabari wakimbia news huyu nini? Wajishughulisha na nini katika content creation?
Kwa content creation nafanya vlogs, nafanya na cover tourist attraction areas kama Mombasa, Malindi, Lamu, Diani kote. Nafanya virtual tourist attraction ile kama mtu akiona kwa channel yangu, oh, so hapa ndio Mombasa, hapa ndio mahali fulani, kama ako interested kufika, anakuwa ameiona hata kabla afike. Ndio at least akikuja anajua anaenda wapi. Alafu pia kwa channel yangu napenda kufanya vlogs cooking. Napenda sana mapishi. Mi ni mzaliwa wa Mombasa, napenda sana mapishi, najua kupika vyakula Swahili dishes, kina biriani, sambusa, bajia, vibibi,
Ah, na samaki je? Unajua kuna Mombasa samaki ni wengi.
samaki wa mpako wa nazi.
Unajua kupika ule samaki anaitwa katashingo.
Kata shingo namjua sana.
Unajua kupika huyo?
Nikimpika huyo hamna paka vidole vya katika.
La, la, alafu umesema bana, umetaja bana maeneo ya coastal region kwamba huwa unasafiri kufanya hizi ma vlogs. Sasa uko na chombo chako cha usafiri ama ni ya kawaida tu?
Hapana, mi chombo changu cha muhimu ni tuktuk. Tuktuk si ziko.
Uko sure tuktuk itafika Malindi kutoka hapa?
Tuktuk. Ah, naja na tuktuk mpaka Mombasa, matatu natumia matatu huku Mombasa hakuna Uber. Eh, Mombasa kungekuwa na Uber hapo tungetumia, lakini hatuna Uber, sielewi shida iko wapi. Eh.
Sasa katika kazi yako uko na tajriba ya miaka mingapi?
Tajriba, nilianza YouTube channel kitambo kama one year ago, lakini kuweka content ndio imekuwa changamoto sana. Support team, unakuwa uko peke yako, huwezi ukafanya hivyo vitu peke yako. Unaona, kama mimi ni mgeni katika content creation, hiyo kuanza kushoot, kuedit, kuupload inakuwa nataka mtu mwenye at least ako mbele akuonyeshe. Sasa nilianza channel tangu mwaka jana, lakini content naona nimeanza mwaka huu na pia nitakuwa serious mwaka huu ili kuiendeleza.
Hauna mtu labda wa kukusaidia katika kamera anahakikisha kwamba yeye anakudirect fanya hivi bana, deposition hivi bana, peka makeup upande huu mzuri, yani ukaonekana vizuri.
Hapana, hapana, sina. Msaidizi wangu ni mimi mwenyewe, nichukue simu yangu nieke, nije na wazo langu, ni shoot video yangu, na ndio maana imekuwa changamoto sana katika mimi kuendelea katika content creation.
Na mara nyingi katika industry unavyoona, ukiangalia mwanadada yuko before the camera, number one kabisa unajua boyfriend wake ama bwanake ndio yuko kama director. Sasa sijui wewe ni nani huwa anakusaidia, maana umesema wewe uko wajifanyia mwenyewe, sio? Yaani sio hivyo inaashiria kwamba hauna mtu.
Ah, mtu kuwepo ama kutokuwa haijalishi, kwa sababu anaweza kuwa yupo, lakini katika hiyo sekta wewe hajabobea. Wajua kila kitu yataka mtu mwenye amebobea. Waweza kuwa mtu uko naye, lakini katika masuala ya kamera, kuedit hayuko sawa. Unaona, sasa inaweza kuwa yeye ni mtaalamu katika industry nyingine, kwa hiyo katika hii industry yenye unataka kujiendeleza yeye hawezani.
Kwa hiyo yeye kuwepo anaweza sawa akakusaidia wazo, akakutia moyo, hapo unaweza na kuaminia, lakini sasa yeye kuja kabisa kukusaidia moja kwa moja inakuwa shida.
Na nini basi ilikutuma katika content creation, labda ukasema, ah, acha mimi niingie katika content creation nijaribie, na labda inshallah Mungu akijalia pale baadaye mambo itakuwa shwari?
Sawa, sasa mara ya kwanza kabisa kuwa na hili wazo, nilikuwa nataka sana kutengeneza content ya boy child. Unakuta kuna hiyo time yenye Mrs. Gachagua.
Songa karibu, usiniogope bana.
Aya.
Unajua mimi niko attractive.
Aya, sawa. Kuna hiyo time yenye Mrs. Gachagua alikuwa ameleta hili wazo la boy child. Boy child amekuwa neglected sana. Sasa nikaangalia, kweli mwanzo Mombasa hili swala linatukumba sana. Unakuta mtoto wa kiume amepotelea katika mihadarati. Ndio nikawa nimeamua nitaenda nikihoji watoto wa kiume wanapitia changamoto gani, vitu gani zinawafanya ukifika Kongowea wamelala hapo wengi, hakuna kazi wanafanya, katika vikao na vita vijio huku Mombasa ni muguka tu, unakuta mtoto wa kiume siku hizi hana maana, wa kike heri usomeshe wa kike, hata siku hizi wa kiume ndo hana maana kabisa. Ndo nikawa nimeamua nitaenda nikihoji watoto wa kiume nione ni matatizo gani yanawakumba. Sasa hapo ndo nikakuwa na hii interest ya kuanza content creation, ndo nikafungua YouTube channel, lakini nikalegea kiasi, ndio maana sikuanza.
Hakuna, oh, hujaanza. Yaani kwa sheria kwamba hakuna hata video hata moja ya kenye unatarajia kufanya umeweka hata moja?
Hapana, bado sija upload. Labda hii kwa video yangu ya kwanza katika hii interview, angalau pia nionyeshe watu kwamba niko na ninakusudia kufanya hiki na hiki, lakini kwa channel yangu hata sasa ukienda niko na subscribers kidogo, lakini bado sijaanza kuweka content. Ni shorts tu ziko hapo nikifanya vituko tuko vyangu vya kila siku, lakini content hakuna. Content hakuna.
Pale umetaja baadhi ya changamoto ambayo labda inakisi ama inasababisha kwamba wewe usiendelee katika content creation, ambayo ina ku impede, wazungu wanasema hivyo bana, sisi ni Waswahili. Sasa unaweza ukataja baadhi?
Changamoto zipo nyingi sana kwa sababu kama nilivyoanza kusema, kusudio langu la kufungua YouTube channel ilikuwa ni kama kuhoji. Kwa hiyo kuja kumwambia mtu ajieleze matatizo yenye anapitia inakuwa ni ngumu sana. Mtu anakuambia, wataka ujue shida zangu ndo uzifanyie nini, zitakusaidia nini? Sasa ile kushawishi mtu mpaka akubaliane kufanya na video na wewe inakuwa ngumu sana. Sasa hiyo ndo changamoto kubwa kubwa zaidi ambayo nimepata katika content creation yangu. Hivyo ndo naweza sema.
Na sasa katika hii industry ya content creation, ni nani labda ungependelea kabisa, yaani tuseme your role model katika industry? Maanake unaona kama mimi hapa ninavyosimama, Van TV Media yule ni role model wangu. Peter Ranking Media wale pia, yule pia ni role model wangu. Na pia kule juu upande wa Nairobi bana, sisi nikasahau Nicholas Kioko pamoja na Wambo Ashley, Tumbili, wale sasa ndo naweza nikasema kwamba wale ni sasa nikasema wale ni my role models katika industry ya content creation. Sasa wewe kama mwanadada ambaye una ndo waingia sasa nini, inaweza labda uliona mtu fulani ambaye ikakuvutia ukasema, "I need to be like this person," eh? Ni nani huyo labda unaweza ukamtaja kwa jina, alafu na labda ukasema labda unaweza kuwa na jambo nzuri ya kumwambia bana, unajua the moment pia unataja pale, you never know, it might have a very good impact on you, right?
Yeah. Sasa kwenye role models ama watu wenye wameniinspire sana, mwanzo kwanza nimekuwa motivated sana kwanza na wewe Zahir Zain. Nimekuwa motivated kwa sababu Mombasa content creators sio wengi. At least imeniinspire kwamba so hata kama niko Mombasa bado naweza fanya content na nikaendelea. Hiyo ni motivation kubwa sana kwangu. At least leo nimemkuta Zahir Zain na alianzia hapa hapa Mombasa na mpaka saizi yuendelea, basi na mimi pia nimeanza na nitaendelea. Huko juu naweza sema niko inspired sana na Mungai Eve. Eve Mungai, shout out. Yeah, niko motivated sana kwa sababu yeye alianza tu kama msichana mdogo kama mimi na akaendelea kuhojihoji na she made it, yeah, she made it. So I'm really inspired by her.
Bwana amesema pale role model wake pia ni Zahir Zain. Angalia Zahir Zain Media pale. Kama wewe ni fan wa Amoriti Media, unaweza ukaswitch kidogo pale kwa Zahir Zain Media, subscribe kisha urudi basi kwa Amoriti Media. Basi mimi sina jambo lingine la kusema ama kupiga na huyu mwanadada hapa hivi. Labda unaweza ukatambia jambo lako la mwisho nzuri, labda ambacho labda imekufanya wewe kabisa kuingia katika hii industry. Unajua kuna kitu labda unaweza kuwa umeiona ukasema enyewe this is the right way, let me try it out. Ehe.
Aya, katika hii industry kitu kimeni motivate sana. Napenda venye ingekuwa si media, kuna vitu tusingewahi kuwa tunajua. Kama say kwa channel yangu, when I cover Diani, okay, let's say Diani, I cover Lamu, I cover Mombasa. Mtu kupitia media anaweza akaona, ah, kumbe huku ndo Lamu, so this is the culture, these are the foods, so ina get kufikia watu wengi. So naipenda sana kwa sababu ina create awareness. Alafu pia kuna vitu vingine pia tunaweza tukavipitisha kupitia media, kama hii kuhoji watu, kama say boy child akisema matatizo yake kwa media. Ni ngumu sana boy child kujifungua moyo wake aje akalishe mtu amwambie mimi niko na shida hii na hii na hii. Ni ngumu sana, ni ngumu. Lakini kama tutaweza kupitisha through, let's say kwa channel yangu The Star, ina create awareness, inafungua mambo mengine yenye ingekuwa ngumu kama tungenyamazia tu hivyo. Yangeendelea tu kunyamaziwa. Yangeendelea tu kunyamaziwa. Kama boy child anapitia kitu kibaya, haezi sema, haezi funguka, anaona kama yeye atakuwa weak, lakini ukija kumhoji hivyo watu wanaona, oh, kumbe watu wa kiume wanateseka. So I like it that way.
Alafu umesema pale unafanya ma vlogs za traveling. Pale unaangalia maeneo mzuri nzuri pale matourist wanaweza wakatembea. Alafu umesema pia unafanya mambo na mapishi. Sasa advice yangu ni kwamba ujaribie kokote, alafu pale unaona imeshika vizuri, unapata ma viewers wengi, una focus na hiyo. Maanake ukiangalia, unajua YouTube huwa inataka una focus kwa kitu kimoja. Kama ni vlog, vlog kabisa kwa upande gani? Kama ni mapishi, kama ni traveling, kama ni mambo mengine labda kama hizi za humanitarian stories au ama stories of resilience. Hiyo ni advice yangu mimi. Na pale umetaja kitu fulani, umesema kwamba huko Mombasa watu wengi sana, yani content creation iko chini kidogo, kitu kama mambo umejaribu kutafuta hujapata, lakini leo bana ni majaliwa yake Mungu umepata Zahir Zain Media, Van TV Media, umepata pia pale Amoriti Media. Sasa labda uelaborate kidogo ni nini, labda ni kwa nini unasema Mombasa huku content creation iko chini kidogo?
Ni sawa. Mwanzo nashukuru sana leo, yaani sijui leo nimeamka na mguu gani, kuja kupatana na hizi media zote mahali pamoja, Zahir, Maureti, Moriti na Van TV Media.
Amoriti.
Si rahisi, hadi nimeshangaa kwa sababu Mombasa watu wasikia tu kwenye redio na kwenye TV, kuwaona live ni ngumu, labda usikie haya wakuja sehemu fulani, waenda ukawaona umekata tiketi. Sasa kitu chenye mwanzo, kulingana na mimi experience yangu, nafikiri content creation Mombasa iko chini kwa sababu una kama mimi ile wakati yenye una approach mtu unamwambia chukua, unapitia hiki na hiki na hiki na hiki, mtu kabisa atafunguka atakwambia ni kweli napitia hiki na hiki, ama niko na ujuzi wa kufanya hili na hili. Lakini sasa ukimwambia ni kamera, njoo kwa kamera tufanye tuweke, anaona mimi kwani kwa staki, mimi kwani kwa staki wataka kwenda kuniuza sura yangu. Sasa nafikiri pia Mombasa hawajapata kujua so much about content creation, na wenye wamefunguka katika content creation labda ni wenye wako na talent kama wasanii, waigizaji, lakini tu mtu hivyo mwambie tufanye video tuweke, anaona ni kama hapana, hayo achiwa Nairobi, au utaniuza sura yangu, achia Nairobi. Sio rahisi na sijapatana na wengi kufikia sasa.
Alafu bwana, tunapofika pale tamati katika kwa hii interview, kunradhi, niko na swala la kizushi hapa. Bwana, naona bado uko mrembo, uko sawa kabisa. Naona pale dada Amoriti peke yake huko amemeza mate kadhaa, yani yuko sawa, yani anasema dada huyu akishamaliza hapa mimi naye hivi hivi. Ningependa kuuliza swali. Uko na mpenzi?
Mpenzi ninaye.
Amekuoa ama hajakuoa?
Hajanioa, tuko katika mipango.
Ni boyfriend tu wa kawaida?
Siwezi mwita boyfriend wa kawaida.
Si vizuri kuita mtu boyfriend wa kawaida. Ukiita mtu boyfriend wa kawaida kumaanisha wa push push naye muda tu, lakini kwanza sisi wadada wa Coast, ukiwa na mtu ni uwe naye na uwe na mipango ya ndoa jamani.
Mpaka uko na mtu.
Na pia si vizuri kwa mwanamke kusema niko na tu boyfriend wa kawaida kupita. Kuwa naye na uwe na mipango naye ya kesho. Yakifika sawa, inshallah utashukuru. Yasipofika pia utashukuru Mungu hivyo hivyo.
Yaani kwa nini basi usimuintroduce siku moja, labda ikifika umuintroduce kwenye kamera, alafu pia umfanyie ile couple goals. Unajua pale ukiangalia pale kwa YouTube sana mambo na couple goals huwa zinafanya. Ukiangalia pale Baba Talisha yuko sawa, mambo inasonga vizuri. Ukiangalia pale Bahati na mkewe wanafanya vizuri. Nicholas Kioko na mkewe Wambo Ashley wanafanya vizuri. Alafu pia nani mwingine ambao wanafanya ma couple goals? Pale ukiangalia kina Redna, wako sawa kabisa pia wanafanya. Mbona ama inakuwaje? Ni jambo zuri wewe mwenyewe labda kuhakikisha kwamba siku moja tu ikifika utamintroduce kwenye kamera, alafu useme hii ndio content ambayo tutakuwa nafanya mimi kama mke wake huyu na mimi kama bwanake huyu.
Ni sawa, kumintroduce kwa kamera hakuna shida, lakini yeye kuja kwa kamera kwamba huyu ndo wangu, Zahir Zain ndo wangu, ama Van Media ndo wangu, lazima kukuwe na utaratibu. Awe kanioa, yeye ndo mume wangu wa halali. Hapo nitakuja naye kwa media, tutafanya hata content ya couple goals, tutafanya kila kitu, lakini kwa sasa kwa vile bado haijakuwa official, labda kwa wazazi, kwa familia, haijathibitishwa kwamba huyu ndo wako wa ndoa, sio vizuri kumintroduce. Leo nitaintroduce huyu, kesho tumekosana, hatujaoana na mwingine, nitakuwa mdada aina gani jamani? Sasa ikishathibitishwa ni vizuri kwa mwanamke, hata si kwangu peke yake, kwa mwanamke mwingine pia. Ukisha introduce watu, kila mtu ajue huyu ndo wako, basi awe wako wa halali.
Basi imekuwa ni kauli yake huyu mwanadada hapa hivi mrembo unavyoona bana, yuko sawa kabisa, luku imeua, kiatu cha bei, toja kali sana, kepa yenyewe bana, maana kwa nini ile baby? Wewe uliona na boyfriend ni baby. Ni nzuri sana ile bana. Na kisha bana wale kama una watch video na wewe uko na girlfriend, make sure umempamba hivi. Mwanadada ameng'ara kabisa, makopokopa haja yuko natural, yuko sawa kabisa. Na kama basi ni waraka kwanza kuwatch video pale kwenye YouTube, hapo kwa Amoriti Media, make sure una subscribe na like, hata unaweza ukashare bana. Alafu bila kusahau Van TV Media, uhakikisha kwamba ume switch kidogo kwa Amoriti uende kule kwa Van TV Media usubscribe bana, ule sasa ndio bingwa huko Mombasa bana. Alafu bila kusahau mimi hapa unaweza ukasearch kwenye YouTube Zahir Zain Media, usubscribe na ulike ama pia kushare, na pia unaweza ukatafuta Star News Updates, pia hiyo ni yangu, unaweza uka search na pia kusubscribe na kulike. Kidogo tu nini kabla sijamalizia, mwanadada huyu ni msomi, amesoma, ni Mjerumani bwana, eh? Nataka awaambie jambo zuri la Kijerumani, anajua anasomea mambo na Kijerumani. Kuambia mafans kidogo.
Hello guys, wie geht's? Ich liebe dich, danke.
Nimesikia ich liebe dich madanke bana, amewaita madanke nyinyi hadi madanke. Okay, sawa bana. Pamoja bana, make sure bana unafanya hivyo vile vile kuambia, bila kusahau nafahamika kama Zahir Zain, Zahir Zain Media.